Serikali ya Tanzania imeidhinisha ruzuku ya shilingi bilioni 100 ili kupunguza gharama za mafuta zilizotangazwa mapema mwezi huu, huku ikiahidi kuchukua hatua zaidi kupunguza bei za mafuta nchini humo. Hivi sasa mataifa mengi duniani yanakabiliwa na janga la uhaba wa mafuta na upandaji bei wa bidhaa hiyo kulikotokana na vita vya Ukraine na Urusi. Akiwasilisha taarifa ya hali ya mafuta, waziri wa nishati nchini Tanzania, January Makamba, amesema katika kukabiliana na janga hilo, serikali ya Tanzania pamoja na kutoa ruzuku ya shilingi bilioni 100 inakamilisha taratibu kupata mikopo kutoka katika shirika la fedha duniani IMF na Benki ya Dunia WB ili kusaidia kukabiliana na ongezeko la bei ya mafuta katika soko la dunia.
Serikali ijibane, ijinyime kwa ajili ya kupunguza bei za mafuta hapa nchini. Kwa hiyo serikali imeamua kutoa shilingi bilioni 100 sasa kwa ajili ya kutoa ahueni kwa bei ya mafuta.
Makamba amesema ruzuku hiyo haitaathiri miradi ya serikali inayoendelea nchini humo na uamuzi huo ni hatua ya serikali ya muda mfupi kupunguza ongezeko la bei ya mafuta kabla ya mwaka mpya wa fedha. Amesema serikali imekuwa ikitoza kiasi cha shilingi 900 kwa kila lita ya mafuta ili kupeleka maendeleo kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kugharamia elimu bure, ujenzi wa barabara, kuboresha huduma za maji na nishati.
Tunazo kodi za serikali katika mafuta ambazo kwenye petroli ni shilingi 920 na senti 65 kwa lita ya petroli, shilingi 800 na senti 13 kwa lita ya dizeli na shilingi 745 na senti 77 kwenye mafuta ya taa. Na hizi zinajumuisha yafuatayo. Kwanza, shilingi 186 kwa TANROADS, mfuko wa barabara, shilingi 177 kwa TARURA na shilingi 50 kwa maji vijijini. Pia tunayo shilingi ada ya mafuta ya shilingi 100 kwa lita ya petroli na dizeli na shilingi 250 kwa mafuta ya taa kwa ajili ya miradi ya kusambaza umeme vijijini REA. Lakini pia tuna ushuru wa forodha wa shilingi 379 kwa lita ya petroli, shilingi 255 kwa lita ya dizeli na shilingi 465 kwa lita ya mafuta ya taa. Lakini pia tunayo tozo ya maendeleo ya reli ambayo ni asilimia 1.5 ya gharama ya mafuta yaliyofikishwa Tanzania, yani CIF. Gharama hii hubadilika kila mwezi kulingana na gharama ya mafuta yanapofikishwa Tanzania. Kwa mwezi huu wa Mei, tozo hii ya maendeleo ya reli ilikuwa ni shilingi 68, shilingi 28 na senti 65 kwa lita ya petroli, shilingi 32 na senti 13 kwa lita ya dizeli na shilingi 30 na senti 77 kwa mafuta ya taa.
Kwa mujibu wa Makamba, bei kubwa ya mafuta inayoshuhudiwa nchini humo hivi sasa inatokana na bei ya mafuta duniani kuanzia mnamo mwezi Machi mwaka huu, na kwamba bei hiyo haikuwahi kufikiwa katika kipindi cha miaka 14 sasa. Hata hivyo, ametaja hatua nyingine zisizo za kifedha katika kukabiliana na janga hilo, akisema kwamba endapo hatua hizo zitafanikiwa, bei za mafuta zinaweza kupungua ifikapo mwezi Agasti mwaka huu.
Kwanza, tumezingatia maoni na ushauri na mapendekezo ya waheshimiwa wabunge ya kuruhusu watu wenye uwezo wa kuleta mafuta kwa bei nafuu kufanya hivyo. Wizara imekamilisha taratibu kwa ajili ya jambo hilo, na mipango hii ikileta matokeo yanayotarajiwa, bei za mafuta zinaweza kuanza kupungua zaidi kuanzia mwezi Agosti 2022. Pia serikali tayari imekamilisha utaratibu wa kuanzisha mfuko wa kuhimili bei za mafuta, yani Fuel Prices Stabilization Fund. Tatu, tumekamilisha utaratibu wa kuanzisha hifadhi ya mafuta ya kimkakati, yani National Strategic Petroleum Reserve, na marekebisho ya kanuni kwa ajili hiyo yamekwisha fanyika. Jambo hili litatuwezesha kupata unafuu wa bei za mafuta siku zijazo katika vipindi kama hivi. Lakini pia tumekamilisha utaratibu wa kuwa na kituo cha mafuta Petroleum Hub, na ndani ya mwezi huu serikali itakamilisha makubaliano ya kujenga maghala makubwa ya kuhifadhi mafuta kwa ajili ya kuuzwa nje ya nchi kwa Kulingana na uhitaji. Mheshimiwa Spika, tano, tayari tumeshaanzisha upokeaji wa mafuta katika ghala moja, single receiving terminal, kupitia maghala ya TIPER ili kupunguza na kuondoa gharama za meli kusubiri na kuchukua muda mrefu, hivyo kuongeza bei za mafuta. Hatua hii inaendana na kuyafanya maghala haya kuwa custom bonded warehouses ili kushamirisha biashara ya mafuta yanayokuja nchini na yaenda kwenye nchi nyingine. Pia tunaiongezea uwezo TPDC ili iweze kufanya biashara ya mafuta ambapo mara ya mwisho ilifanya shughuli hiyo miaka 20 iliyopita. Na mwisho, tunaimarisha utendaji na weledi wa taasisi za serikali zinazoshughulika na biashara ya mafuta ikiwemo EWURA na wakala wa uagizaji wa pamoja wa mafuta.
Aidha, Makamba amesema bado nchi ina akiba ya kutosha ya mafuta katika kila aina ya mafuta, ina zaidi ya akiba ya siku 20.
Pamoja na changamoto ya bei, jambo ambalo sio letu peke yetu, usimamizi wa sekta ya mafuta hapa nchini hasa katika kipindi hiki kigumu umekuwa wa utulivu na wa umakini. Hii sio kwa sababu ya ajali, bali ni kwa jitihada za makusudi za serikali kwa ushirikiano wa sekta binafsi. Bei za mafuta kupanda ni janga, lakini hatari kubwa zaidi hata kwa usalama wa nchi ni pale mafuta yanapokosekana. Sisi kama nchi hatujafikia huko kwa sababu ya jitihada za serikali. Leo tunavyozungumza, tunayo pamoja na sheria yetu kututaka tuwe na mafuta ya siku 15 za ziada, ndio kanuni. Lakini leo tunavyozungumza tunayo diesel ya kutosheleza, tunayo petroli ya kutosheleza siku 34, tunayo diesel ya kutosheleza siku 27, mafuta taa siku 81 na mafuta ya ndege siku 26. Zipo nchi ambazo zina diesel ya siku 4, ya siku 6, ya siku 7. Sisi tunayo ya siku 26. Hii sio ajali, ni usimamizi makini wa sekta.
Taarifa ya January Makamba bungeni jijini Dodoma kuhusu hali ya mafuta nchini humo imekuja ikiwa pia tayari viongozi wakuu wa nchi hiyo akiwamo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Rais Samia Suluhu waliitisha kikao cha dharura nyakati za usiku chenye lengo la kutafuta suluhu ya upandaji huo wa bei za mafuta. Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Asia Gamba, Mwanzo TV.